Na ubora wa Simba Sports Club waliokuwa nao, niliona kabisa kwamba Simba inakwenda kusukuma mlevi ambaye ameshajinywea na yuko tilalila. Kwa hiyo niliona kabisa kwamba sikutegemea kwamba kuna ushindani ambao KMC wataupeleka kwa Simba Sports Club, hasa kulingana na ubora Simba waliokuwa nao kwa hivi sasa na namna ambavyo opponent wanavyoichukulia Simba. Ukitazama timu ambazo Simba inakutana nazo, yes, zinacheza kwa kujilinda, yani wanasema low block, lakini wanafanya makosa makubwa zaidi wakiamini kabisa kwamba Simba wanaimudu, na mwisho wa siku au mwisho wa mchezo unaona kabisa kwamba game imemalizika, Simba kaibuka na ushinda goli 4-3 kawaida. Kwa nini? Wanakuja wanaichukulia Simba simple kwamba hawatacheza nyuma ya mpira na wakati huo wanafanya makosa. Sasa kwa hiki ambacho kinachoendelea kwa hivi sasa, Simba imecheza mechi 10 mpaka dakika hii. Kama Ambokile chuma cha Mjerumani, ninamtangaza rasmi MVP wa mechi 10 Jean Charles Ahoua ana deserve mpaka dakika hii. Utaki na kuletea takwimu. Yes, lete maswali.
Lete takwimu za Ahoua hapo.
Ahoua kwenye mechi 10 mpaka dakika hii amehusika kwenye goli zake 9. Kwa maana kwamba ana goli 5, ana assist 4. Nani kama Jean Charles Ahoua? Maana hii si ushabiki, kwa sababu mpira ni taaluma, ni science. Lete takwimu. Jean Charles Ahoua amehusika kwenye goli ngapi? 9. Si ndio? Ana goli zake 5, ana assist 4. Kuna ushabiki hapo?
Na wale wanaotaka kumfananisha Jean Charles Ahoua pamoja na Stephane Aziz Ki.
Kwa dakika ama katika michezo hii 10 mpaka dakika hii, licha kuwa Yanga inakwenda kucheza na kikosi cha Tabora United, bado Jean Charles Ahoua kitakwimu yuko bora ndani ya msimu huu. Yaani ndani ya msimu huu kwenye mechi hizi 10, Jean Charles Ahoua ana takwimu bora kuliko Stephane Aziz Ki, na hata yeye mwenyewe pia inamuumiza. Alikuwa MVP ambaye amefanya kila kitu msimu ulioisha. Kwa nini msimu huu ni unga unga mwana anaumia naye anawaza? Kitakwimu mpaka dakika hii Jean Charles Ahoua ni bora kuliko Aziz Ki. Unabisha? Takwimu ziko mezani. Lete swali lingine, chuma cha Mjerumani niko hapa.
Labda leo Simba walikuwa ni bora katika eneo gani wakaweza kuibuka na ushindi huo wa goli 4-0?
Kimsingi Simba alikuwa bora katika maeneo yote, kwa sababu ukiitazama KMC ilionekana ni timu ambayo haina mpango wa kupata shot on target, ilikuwa haina mpango wa kupata shot off target, ilikuwa inaonekana ni timu ambayo haina mpango wa kuipress Simba. Wakati Simba inaandaa mashambulizi kuanzia kwa Musa Kamara, wanakwenda kuifanyia high pressing kule kwao. Ilikuwa ionekani hicho kitu. Unaona ni timu ambayo haina mpango wa kupata kitu chochote katika mechi ya leo, na ndio maana Simba ikaa iko bora. Hiki kipigo ambacho KMC amekipata ni sana mtu ambaye amekufa majini, yani anateketea mdogo mdogo, na ndio maana unaona Simba ambayo imepiga pasi kwa ubora mkubwa na imeshinda magoli mengi, sio kwa bahati mbaya, ni ubora. Maana yake nini? KMC imeingia kwenye mfumo. Yes, ndicho ambacho nimekiona.
Ambokile, tuzungumzie hili hapa. Ni mechi karibia ya tatu hatumuoni Debora Fernandes Mavambo kumaliza ndani ya dakika 90. Kipi haswa ambacho mwalimu Fadlu anakiona kwa Debora Mavambo na anashindwa kumpa overtime ya muda mrefu kumaliza ndani ya dakika 90?
Nitoe rai kwa sasa, kwa maana ya kwamba kuna haja ya kwenda dirisha dogo kupata watu sahihi ambao kama Debora Fernandes Mavambo hana ubavu wa kukupa kitu bora ndani ya dakika 90, manake hata mbadala wake aje awe bora. Ukimtazama Mavambo, yes, sometimes anakuwa ni bora akiwa na mpira, lakini hawi bora akiwa hana mpira. Na ndio maana unakuja kuona kocha yuko radhi aweke afanye substitution kulingana na kile ambacho kocha kuna muda anashindwa kumpa anachokihitaji. Kwamba Mavambo, yes, ni mchezaji mzuri, lakini hana ubavu wa kukupa kitu bora ndani ya dakika 90. Ndio maana nikasema kuna haja ya kwenda dirisha dogo kupata mtu ambaye atakuwa ni bora kama Debora Fernandes Mavambo. Na hii sio kwake peke yake. Ukiangalia mpaka dakika hii, hata kwa mwana Simba, maanake kuna mfia timu na kuna mpenda timu, ni kwamba bado kuna baadhi ya maeneo yana changamoto. Kivipi? Leo akiondoka Shomari Salum Kapombe, nani anakwenda kuwa mbadala wake? Kevin Kijili ni timu ambayo imemzidi Simba Sports Club, hana ubavu wa kuofa chochote. Kwa nini? Misingi ambayo ametoka, unaona kabisa ana mapungufu mengi ya kiuchezaji. Namba 2 bora mpaka dakika hii ni Shomari Salum Kapombe, ambaye unaona kabisa si kwa wazawa mpaka kwa wageni, licha kuwa wengine wameonekana kuwa na kiwango bora, mfano kama kina Yao Yao Kouassi, lakini kiuhalisia bado unaona Shomari Kapombe amekuwa na ubora, naye kuna haja kwenda dirisha dogo kutafuta mtu bora. Mtu bora wa kuja kumpa challenge Shomari Salum Kapombe sio Mtanzania. Naomba nieleke vya kutosha. Nchi hii ina wachezaji wazuri sio bora.
Lazima ukatafute mchezaji ambaye ni bora, ambaye anakuja kumpelekea Shomari Kapombe challenge. Amekuja Duchu pale, hola, si ndio? Wamekuja kina Kevin Kijili hawa, hola, juzi amejifunga wao wenyewe. Unalipata vizuri? Maana yake nini? Lazima kuna haja kwenda kumpata mtu ambaye atakuwa ni bora katika eneo lile. Lakini kama haitoshi, hata kwa Jean Charles Ahoua mwenyewe, mbali na kufanya bora, yes, una nani backup yake nyingine? Hatujui Nabii Elia Mpanzu atakujaje. Kumbuka naye hajapata muda mwingi wa kuweza kucheza, ambaye na mazoezi tu ya kawaida. Je, atakuwa na performance bora kumfanya Jean Charles Ahoua na kuna Leonel Ateba, kina Mukwala wawe na ubora, wasitembee eneo kubwa. Ukiangalia mastreka wa Simba wanatoka eneo kubwa zaidi, hawachezi kwenye semi circle 18 yard kwa asilimia kubwa. Kwa nini? Kulingana na namna ambavyo timu yao inavyocheza, bado imekosa wachezaji ambao wa kuwafanya Dese Mukwala pamoja na Leonel Ateba wasitoke eneo la mbali, licha kuwa wanaweza kukuofa kama timu haina mpira, wanaweza kukuofa timu kama ina mpira. Lete swali lingine mwanangu.
Kwa maana hiyo tafsiri yake Simba Sports Club walifeli kwenye kandarasi ya Debora Fernandes Mavambo, ama kile walichokuwa nakihitaji ambacho Debora angeweza kuwapa Simba sio kile ambacho Debora anawapatia Simba.
Si kana kwamba Simba walifeli kwa Debora Fernandes Mavambo, ambacho nimeona cha kuweza kuongezea, lazima apatikane mbadala wake. Yaani akitoka Mavambo, nani anakuja kukupa kitu ambacho anacho Mavambo zaidi, aidha kwa kukaba, aidha au kwa kushambulia. Kwa maana kwamba timu kama haina mpira, Mavambo anafanya nini? Ukimtazama naye amekuwa na mistake za kupoteza pasi kwa asilimia kubwa. Hata kwenye ukabaji pia sio bora sana. Je, unaenda kupata backup gani ya Debora Fernandez? Debora sio mbaya, ni moja kati ya wachezaji ambao ni bora ndani ya Simba Sports Club, lakini lazima waingie sokoni kumpata mbadala wake. Si kana kwamba Simba wameingia chaka, hapana. Ni moja kati ya wachezaji bora sana ambao wamekuwa na performance bora ndani ya Simba Sports Club na ligi kwa ujumla. Yes.
Ambokile.
Yeah.
Funga mtani mara nyingi zaidi. Umeona tu, yaani sisi ndio bingwa kihistoria. Huyu anajua.
Inawezekana ameanza juzi kushabikia mpira. Unaposema Yanga kamfunga Simba mfululizo mara nyingi kuliko Simba, sio kweli.
Sijamaanisha hiyo, nimesema hivi. Yanga kamfunga Simba mara nyingi zaidi kwenye rekodi.
Yaani anahesabia miaka hiyo watu hata viatu walikuwa hawavai.
Rekodi zimewekwa hivi.
Miaka hiyo Simba haijawa Simba.
Kwani mpira una rekodi?
Zungumzia tangu Simba akiwa Simba, Yanga akiwa Yanga.
Kwani Simba ikiwa Simba mwaka gani?
Ha?
Simba imeanza kuwa Simba mwaka upi?
Bwana akatama.
Yaani imetoka Sunderland ikaja Simba. Lakini kabla ya hapo huko nyuma watu walikuwa wanacheza mpira, hata viatu walikuwa hawavai, jezi walikuwa hawavai.
Ngoja nikufundishe kitu, sawa? Ngoja nikufundishe kitu. Naomba nikufundishe kitu.
Hawa ndio wanahesabia hiyo.
Hata wewe ukifa, watoto wako watasema ah, kipindi hicho Simba ilikuwa sio Simba. Hata wewe ukifa leo hii umekufa, wajukuu zako watasema hao unawasema wewe.
Kaka,
Watasema kwamba kipindi hicho ilikuwa sio Simba.
huyu amekuja kucheza mechi yetu na wenzake, lakini limewashuka. Yaani Simba hii ubaya ubora.
Wewe una pointi zangu unazo, umeniwekea pointi zangu unazo.
Wanasema mechi imekupalia leo.
Hapana, pointi zangu anazo huyu. Pointi zangu anazo.
Pepsi na Mirinda.
Umesikia?
Kaka. Huyu, yani huyu kama atacheza mpira, ataacha ule ujinga wa uchawi na marefa. Huyu ataifunga Simba mpaka anakufa.
Naomba niongee kitu sawa eh? Pale mimi nimekaa jukwaa hili la ambao Simba ali kipindi cha pili. Mechi inaanza tu, mmekuja kumwaga vitu. Mimi naona pale kwa macho yangu. Usibishe mpira, uchawi upo. Hata umefanya mambo mimi naona.
Kaka, nikuulize wewe, tangu msimu huu unaanza, timu gani ambaye